Tutaangalia maji katika rejeta, ni kitu muhimu sana. Kama maji yamepungua utaongeza, ama kama hamna utaweka. Kama yapo ya kutosha basi utayaacha kama yalivyo. Huu ni ukaguzi muhimu asubuhi kabla ya kuliwasha gari yako. Sehemu muhimu nyingine ni washer fluids, maji ya kuoshea kioo cha mbele ama maji ya wipa. Utakagua, kama yamepungua utaongeza, kama hakuna utaweka. Sehemu nyingine muhimu kabla ya kuliwasha gari lako asubuhi, hakikisha kwamba umekagua engine oil. Hii ni dipstick ya engine oil inakuwa kwenye engine, utatoa utaangalia hapo iko full, lakini safisha, kisha dip tena. Oil inatakiwa iwe full hapo mwisho wa mstari karibu na F. Oil yako inatakiwa iwe hapo. Utadip kisha utatoa kuangalia kama oil iko full ama imepungua. Oil katika engine ya gari hii iko full, kwa hiyo hutakiwi kuongeza. Utarudisha dipstick sehemu yake na kuendelea na ukaguzi. Kumbuka huu ukaguzi ni muhimu sana wa kufanya asubuhi kabla hujawasha gari lako. Utakwenda kukagua transmission fluids ama tuseme ni hydraulic ya gearbox. Hii ni kwa magari ya automatic tu. Magari ya manual hayana hii stick ya ukaguzi, magari mengi ya manual. Hii stiki ina meno manne, meno mawili chini, mawili juu. Ukaguzi huu katika gearbox unafanywa mara mbili. Kwanza unafanya wakati injini ikiwa imezima, unahakiki kiwango cha oil kama kimejaa, kisha utawasha engine, utakagua mara ya pili kuhakiki kama hydraulic pump kwenye gearbox inafanya vizuri. Hapa 3, 4. Gari ikiwa imezimwa, hapa ndipo kiwango sahihi. Gari ikiwa imewashwa, hapa ndipo kiwango sahihi. Basi tukague kwanza gari ikiwa imezimwa, tunahakiki kiwango cha hydraulic kama kiko sawa. Naam, kiwango kiko sawa kabisa cha hydraulic kwenye hii gearbox. Kumbuka hapa tunapima hydraulic ya gearbox baada ya kucheki engine oil. Utawasha gari kama hivyo. Baada ya kuwasha gari, utakuja tena kudip. Utadip kuhakiki kama hydraulic pump inafanya kazi kwenye gearbox. Ina maana kwamba haitakiwi stick isome full tena, inatakiwa isome nusu. Naam, kama unavyoona hapo iko kwenye meno mawili, kwa maana kuwa hydraulic pump inafanya kazi. Baada ya hapo tutakuja kuangalia steering power fluids au mafuta ya usukani steering. Haya mafuta yanakusababishia wewe uweze kukata kona kwa ulaini, kwa uwepesi. Kama unavyoona hapo power steering fluids. Tunakwenda kuangalia brake fluids ambayo haya ndio yanasababisha uweze kupata breki kwa urahisi. Yote yanatakiwa yawe na level inayofaa. Kisha utakagua matairi ya gari yako kuhakikisha kwamba matairi yote yana upepo sawa. Kama kuna kasoro kwenye tairi, kama ni upepo wa kuongeza, unaweza ukatoka kwenda kwa wataalamu kupima na kuongeza. Kama gari imekaa kabisa ni pancha, basi huna budi kufungua tairi na kulipeleka.